Ya baba yao kuwafundisha kwamba kwenye Kiingereza watu kuna neno tunasema do's and don't, kwamba hiki ufanye, hiki usifanye. Yeye akawapenda watoto wake kiasi kwamba hawezi kuwakemea. Leo nizungumze na nyinyi wamama ambao mnalea watoto wenu, nafasi ya Mungu mnawapa watoto, na watoto wenu wamekuwa ni bora kuliko Mungu. Maana yake mtoto wako akemewi, hakanywi, hakaripiwi, achapwi, anakuwa kama limpapai. Nikuombe kitu kimoja, mtu wa Mungu unayenisikiliza na unaonitazama, siku mvua ikinyesha kubwa, ule mpapai ulionyooka utavunjika. Walee watoto wako kama matete, walee watoto wako kama miti ambayo hata upepo ukija mwingi hawataweza kuvunjika. Nilipokuwa nasoma maandiko haya nikagundua kuna makosa ya wazazi wetu waliotangulia. Haya makosa yanakuwa yanatesa watoto, yanatesa uzazi. Eli alikuwa ni kuhani wa Mungu, alikuwa anamtumikia Mungu, lakini hawa watoto Hofni pamoja na Finehasi pia na wao walikuwa ni makuhani, wamepewa nafasi ya kumtumikia Mungu, lakini wao hawakutenda katika njia ya kumjua Mungu, bali wakaanza kufanya dhambi katika hekalu, bali wakaanza kufanya uovu katika hekalu. Ni sawa na wewe umeokoka, unaelewa kuzini ni dhambi, zinaa ni dhambi, lakini unajifariji, unaenda kufanya zinaa, unaenda kufanya uasherati na umeokoka. Juzi nilikuwa naongea na mke wangu nikamwambia moja ya kitu ambacho nafikiri mimi nitakipiga marufuku. Mimi nitakipiga marufuku. Na Mungu siku akiniambia, akiniuliza kwa nini, nitakuwa na sababu ya kujitetea. Nitapiga marufuku, si kwamba naenda kinyume na matakwa ya Pentecost, ila nitakipiga marufuku. Na kitu chenyewe ni kunena kwa lugha. Nimegundua kuna udanganyifu mkubwa unaoendelea